Nikaona anarudi anapumua, kisha anaanza imba nyimbo. Haiko nyimbo za hapa. Akaanza imba nyimbo na nikairekodi hiyo nyimbo, malheureusement kwenye carte mémoire ile ilikuwaka ikaharibika, na ile nyimbo nilikuwa nayo. Na akanionyesha gisi fête de noces de l'agneau iko prêt, na kukuonesha taji yako kama uko parmi venye taji iko, metaji ile hautaipata kama huyatumika. Taji ile lazima uitumikie. Ndio maana siku zitakuja tutazungumza zile récompense de couronne. Wanani watapokea kama taji, na mataji zitaachana kulingana na kazi tuliyoifanya. C'est pourquoi fête de noces iko tayari. Est-ce uko tayari kwa ajili ya hiyo? Wengine wataenda njo moto. Moto. Na sisi wengine tutakuwa kwa karamu ya mwana kondoo. Tukisherehekea na Bwana. Tukisherehekea na Bwana. Hii ndio maana tunaokoka. Hatuokoki kwa sababu tukue mamilionere mdunia, hapana. Ni kwa sababu tumefanyika bibi akitutunza hapa kudunia, akituachilia baraka na uzima, na sisi tukibariki wengine, tukiwavuta wengine kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Andiko nasema ufalme wa Bwana unafananishwa na mtu aliyeandaa karamu ya mwana wake. Ilikuwa inamaanisha baba ambingu aliandaa karamu ya Yesu. Karamu ya Yesu imeandaliwa, na sisi baevite ni sisi mataifa, na Israeli walialikwa wakajifanya bize, lakini neema ingali juu yao kwa wakati wao, na wengi wao wameshakufa, nao wataenda katika lile ziwa la moto. Lakini wewe kwa kipindi hiki ni muda ya kumpatia Yesu maisha yako, iwe parmi bibi harusi.
Haleluya.
Plusieurs d'entre nous parce que mudunia hii njo muko heri. Eske hapa muko heri hapa?
Hakuna.
Angalia soda iko nasema ningelitoka nirudi kwetu. Nataka nikwambie kama kozonge pana bino eza na tina te. Kozonge pana bino eza kokende pa ya tata. Kokende pa ya tata lola nde esika na bino. Kozonga na Kongo, kozonga na Kinshasa, kozonga soki wapi eza na tina te. Esengeli ozala na Yesu mobimba na kati na yo, na kati na bosantu kondima ya solo, ete Nkolo tango akoya komema bao ya ye, yo pe omata. Ndiyo maana tunakutangazia hapa hii ya kwamba karamu ya mwana kondoo iko tayari. Eske na wewe uko tayari kwa ajili ya hiyo? Wala utakatale invitation kama wale wengine walipewa invitation lakini wakajifanya bize. Hii shughuli za dunia zitaacha wengi watabakia kwa ajili ya unyakuo.
Aha, Yesu.
Niko natafuta bro, niko natafuta maisha. Maisha ni kwa Yesu. Halo?
Halo.
Ukiwa mu Yesu njoo vingine vitakuwa nyongezo. Andiko nasema premièrement le royaume des cieux et sa justice. Et le reste, ce sont les maisons, les mariages, la construction, ça, ce sont les restes. Hiyo ni manyongezo. Manyongezo ambayo watakupatia kama umeshika ufalme ni kuwa umezaliwa kuwa mwana wa Mungu na kufanyika pia bibi harusi. Kuna wengi waliamini Yesu na wakamwacha Yesu. Parapanda ikilia hawataenda. Hapana, haiko kwamba uliingia Yesu na mwacha. Lazima uelewe naingia Yesu mpaka mwisho, hata parapanda ikilia. Na kama parapanda ijalia, na kifo nayo, na kifo nayo iko inaweza kupeleka. Na wote wenye wako walikufa na wao wako hai, wanangoya ile siku ambayo imeandaliwa. Heri wanaokufa katika Bwana, maana wao watakuwa wa kwanza kufufuka, na sisi tulio hai tutabadilishwa kwa kufumba na kufumbua. Aneklede pale de la trompette de Dieu, mambo itabadilika. Ndiyo maana tunakutangazia jiweke vizuri kwa Mungu, usikuwe mgulu moya ndani na mgulu moya nje. Kama ungali napenda dunia, endelea kidunia, endelea kula raha ya dunia, lakini mateso itakupata. Ukikula raha ya dunia, mateso itakupata. Ukikula anasa ya dunia, mateso jehanamu inakungoja. Lakini ukikana, andiko nasema atakaye kubali kupoteza uzima wake ataupata, na yule atakaye acha maisha yake asipoteze ataipoteza. Ndio lazima ukubali kupoteza ili upate uzima wa milele. Kama Bwana bibi harusi, utasema njoo Maranatha.
Maranatha.
Maranatha ina maana ya kwamba uje upesi.
Pesi.
Mamaria ya leo ni wakuchelewa chelewa mno. Na ndio maana ile spirit ishaingia mpaka na muimani. Ukimwambia mtu parapanda tali, si ahoa, si ajenga, si asafiri. Mungu aliniahidi nitaenda Canada, Mungu aliniahidi nitaenda Amerika. Si